Jamani freshi. Jamani, kwa jina naitwa Elias Barnabas almaarufu Barnaba wa Classic, mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Si ndio? Leo tuko hapa nikiwa nimesimama na mkurugenzi kwa niaba ya kampuni yetu ya King D Motorcycle Spare Parts. Mimi nikiwa kama balozi ambaye nimechaguliwa pia kusemea kampuni hii. Sisi ni wasambazaji wa bidhaa za spare za pikipiki au motorcycle Tanzania na viunga vyake na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini tumeamua kuongeza duka hili na kulitanua kwa sababu tunaamini Watanzania wengi wanahitaji kupata malighafi ambazo ni stahiki. Kama unavyojua kwenye ulimwengu wa bodaboda, investor wamekuwa wengi na vijana wengi wamekuwa wakijiajiri kwenye bodaboda, lakini ajira zinakuwa hafifu kwa sababu hazitengemai kwa sababu bidhaa zinakufa au vyombo vinapotea kwa kushakaa kwa sababu watu wanakosa kupata bidhaa zinazoweza kufanya ile bodaboda au motorcycle mtu endelee kuwa imara. Kwa sisi King D pamoja na Motorcycle Spare Part kama kampuni tumeamua leo kuongeza duka hili na kulitanua kwa sababu kuleta bidhaa za kutosha, lakini sio bidhaa za kutosha tu. Vijana wengi au watu wengi na wananchi wengi au watu wengi wenye mahitaji ya bidhaa wamekuwa wakipata bidhaa kwenye bei ya juu sana. Na sisi pamoja na King D tumeamua kufanya spares zinapatikana kwa urahisi, kwa haraka bila kuisha kwenye store. Lakini pia jambo la pili, kwa bei iliyofariki. Nikisema bei iliyofariki maana yake bei ambayo mtu yote anaweza afford. Makofi kwetu jamani, si ndio? Lakini pia leo ni uzinduzi wa brand yenyewe King D. Popote utakapoona hiyo chata unapoiona hapo juu ya Simba King D au unapoona nyuma kwenye bango ya King D, hiyo ndio chapa yetu ya logo ya King D ambayo inapatikana kwenye bango naiona, lakini kwenye boxi zetu zote tulizofunga, iwe shock up, iwe gear, button, starter, chochote kile utakachokiona lazima ukutane na hii chapa ya brand ya King D. Kwa hiyo leo tunao furaha sana kutambulisha bidhaa yetu, brand yetu mpya King D. Lakini pia kama mnavyoona tunavyosema boxi zetu zote zitakuwa zina chapa hiyo ya Simba King D. Kama unavyoona maboksi yetu yana rangi kama tatu, kwa maana white, blue na silver saa zingine. Kwa hiyo popote utakapokutana na chapa yetu ya King D lazima ukutane hiyo logo ya brand ya King D. Kwa hiyo leo tumetanua duka letu. Na kwa nini tunaita China ndogo? Tunaita China ndogo kwa sababu mtu yoyote, Mtanzania yoyote, kijana yoyote mwenye bodaboda ukija kununua spare hapa, bei imefariki kama unanunua China. Makofi kwetu King D. Kwa hiyo hayo ni yangu machache nikiwa kama msemaji balozi, naitwa Barnaba Classic, mwanamuziki kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Naomba nimkaribishe mkurugenzi mwenyewe King D. Huyu ni muasisi kabisa, CEO, founder. Tumpige makofi ya kutosha sana.
Asanteni sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo katika jambo langu kukamilika hivi. Pia nawashukuru waandishi wa habari kwa kuja kwa wingi sana. Aisee, asanteni sana. Kwa majina naitwa Dastani Philibert Nguyeko almaarufu Dazi, ni mkurugenzi wa kampuni ya King D China Ndogo. China Ndogo manake ni bei zimefariki. Sisi ni wauzaji wa spare original za pikipiki kwa bei rahisi sana kuwahi kutokea Tanzania nzima. Ndugu zangu wa Tanzania, leo tunawaletea bidhaa mpya ya King D. Kwa uzoefu wetu King D tumechunguza, tumegundua uwepo wa bidhaa nyingi zisizo na ubora na zenye bei kubwa sana. Kimsingi bidhaa hizo zinauzwa kwenye soko letu na watu wasio waaminifu na kwenda kinyume na sera ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania. Mitano tena kwa mama yetu. Sera ya lengo la kukomboa vijana wengi wanaojihusisha na biashara ya bodaboda. Sisi ni King D. Tunaposema King D maana yake ni bei imekufa. Kumekuwa na maneno mengi ya kwamba bidhaa zimepanda sababu ya gharama nyingi za usafiri. Sisi King D China Ndogo, hilo ni swala la msingi, sio la msingi kwetu. Hivyo leo tumeleta suluhisho la kudumu ambalo litamsaidia mtumiaji yoyote wa pikipiki kibiashara au binafsi. Tumekuja na suluhisho la kudumu King D China Ndogo, bei zimekufa. Nipende kabla sijamaliza nisiwasahau wafanyabiashara mkoani. Sisi hapa King D tunauza jumla na rejareja. Na wasihi wafanyabiashara wale wanaotaka kuanza biashara za spare za pikipiki. Sisi tuna dawati la ushauri. Tunakushauri nini unatakiwa kuanza nacho, kwa sababu unapokuwa unafungua biashara ya spare lazima upate mtu ambaye anaweza kukushauri, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza kuanza navyo.
Sisi kwetu mtaji wako wowote unaweza ukaanzisha biashara ya spare za pikipiki. Samahani sana tulikuwa tumesahau.
Sawa.
Pia tumeamua kuipeleka King D kwenye platform zote, kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa kuanzia leo tuna ukurasa wetu wa Instagram uko pale, unaitwa King D Auto Spare TZ. Ukiingia hapo utaona spare zetu zote, tutaanza kuposti matukio kila kitu. Na pia tuna tour ya mkoani, tutakuwa na balozi wetu Barnaba Classic. Lingine labda kwa mawinga wa Kariakoo wote. Mawinga wa Kariakoo wote wananifahamu. China ndogo ndiyo mkombozi wao. Karibuni sana, kuanzia kesho tunapunguza bei tena. Pia kuanzia leo kuna vitu kama vitano hivi tunatoa ofa maalum. Kuanzia muda huu tukimaliza press hapa, karibuni sana hapa, kuna ofa ya kutisha. Mnanijua mimi King D, sinaga pele, sinaga mbambamba. Nikiamua nimeamua, jambo ni jambo linakwenda. Asanteni sana, asanteni sana.
Makofi tena kwa mkurugenzi jamani, si ndio? Sasa
Nilikuwa nimesahau, nisisahau kumshukuru mkurugenzi wa upelelezi wa wilaya, alikuwa hapa ametuletea ulinzi maaskari hao hapa. Pia nimejitolea kutengeneza pikipiki za askari wa kituo cha Kariakoo. Nishaongea na mkurugenzi wa upelelezi Kariakoo.
Makofi sana. Asante DJ. Kama mlivyosikia ndugu wanahabari, lengo la King D Auto Motorcycle Spare sisi ni kuendelea kuwafanya vijana waendelee kujiajiri, lakini kujiajiri kwa uhakika, si ndio? Tunaamini taifa hili linaongozwa na ajira mbalimbali chini ya Mheshimiwa Mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu, lakini pia tunaamini nguvu kazi ya vijana wengi wa Kitanzania wamekuwa wakijiajiri sana wenyewe, na wengine wamekuwa wakipatiwa kama investor au matajiri ambao wameinvest bodaboda zao na pikipiki. Na tuamini kwamba tuna ajira ya bodaboda pekee, tunazo ajira nyingi sana, lakini tunaamini jopo kubwa la vijana wamejiajiri kwenye bodaboda zao. Kijana amejipiga zake kwenye mchezo, amejiungaunga huko na huko, amepata milioni yake milioni 2, amenunua bodaboda, anaanza maisha. Huyu lazima tumwekee mazingira mazuri ya chombo chake kumrudishia faida na kumkomboa, si ndio? Na kama unavyojua bodaboda inapokuwa barabarani, cha msingi ni service, si ndio? Kuna oil, kuna kubadilisha nyororo, kuna kubadilisha shock up, kuna kubadilisha vitu vingi sana. Na watu wengi wamekuwa wakipigwa kwa sababu ya bei, bei zimekuwa kubwa sana. Sisi King D Motorcycle Auto Spare tumeamua kupunguza bei, lakini pia sio kupunguza bei tu, quality ya bidhaa zetu hapa ukinunua, nenda muulize mtu yote Dar es Salaam nzima kama China, si ndio? Unaipata bidhaa yenye quality, pikipiki ni mpya. Ndio maana kauli yetu inasema popote tumekufikia, ulipo tupo, bei imefariki, bei imefariki. King D China ndogo. Sasa kwa kufanya hivyo, hili ni duka letu kama mkurugenzi alivyosema, leo tutalikata utepe, tumelitanua, tumeongeza mzigo mkubwa. Na kingine lazima mkumbuke, balozi nasema stoku haijawahi kukauka. Usije hapo ukaambia stoku hamna, wewe njoo hata usiku wa manane, stoku ipo imejaa na huwa tumalizi mzigo. Hatuna cha kusema kuna mzigo umekwama bandarini, meli haijafika. Kama meli haijafika watu tunaleta na ndege. Hiyo ndio maana King D, si ndio? Leo tutakata utepe baada hapa. Ndugu wanahabari, tunawashukuru sana. Mimi binafsi Barnaba ndugu yenu nawashukuru kwa kufika, kwa kuwa mmekuwa mkinitikia mara kwa nyingi. Lakini pia kabla sijaenda huko kwenye kukata utepe, kama kutakuwa kuna mtu wa maswali nitakaribisha, lakini ratiba inavyofuata pia nitamrudishia MC. Najua baadaye pia tutakuwa tunakifungua kinywa hapa kidogo bites kwa ndugu zetu wanahabari na wageni waalikwa. Tuna tukio la keki hapa, ndugu MC atatuongoza, tuna champagne. Lakini mkumbuke mawinga wetu tunawathamini, mawakala wetu pia tunawathamini, si ndio? Nyinyi ndio mtapeleka habari kwamba King D nambari 1 China ndogo bei imefariki. Kwa kufanya hivyo, ni shukuru sana kampuni yangu ya Table Sound pia kwa kufanya corporate team. Watu wetu wa mapambo pia wametusaidia na kila mtu ambaye ameweza kujoin hapa. Shout out to everybody for your amazing support. You guys, I love you very much. Naomba nirudishe kipaza kwa MC utuongoze. Tuna tukio la kwanza tuna maswali. Kuna mtu yote ana swali nikaribishe wanahabari. Kuna mtu swali haya. Pate mic pale, pate mic.
Kwa majina naitwa Fahari na mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Kwanza nawapongeza, ni jambo zuri, lakini sasa brother, namna ya kufanya kazi, mimi nitakuja ofisini. Ila mimi napenda mikopo.
Haya, asante.
Kwa niaba ya mkurugenzi, unaitwa nani mkurugenzi? Fahari. Unajihusisha nini Fahari? Kabla hatujakukopesha. So ukibadilisha kazi njoo tuongee mikopo. Tutakukopesha spare. Cha msingi wewe una NIDA, utuoneshe na unapokaa. Kuna mwingine ana swali? Nchi ya mama Kizimkazi, huwezi kukimbia. Ehe.
Kwa majina naitwa Angel.